Toka plus 255 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utafahamu ya kwamba bado tunaendelea kupa update mbalimbali ambazo zinahusiana masuala ya siasa, jamii na uchumi, hasa wakati huu ambao masuala ya siasa yamekuwa yakishika kasi kweli kweli. Majukwaa ya kisiasa yamekuwa yakipamba moto na habari za hapa na pale kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani 2025. Lakini pia vyama mbalimbali vya siasa vimekuwa katika mchakato wa ndani wa uchaguzi mkuu ndani ya vyama hivyo, na moja ya chama hicho ni chama kikuu cha upinzani hapa nchini kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambayo hivi sasa mvutano na vita kubwa iko ndani ya kanda zao baada ya kumaliza katika ngazi za chini huko, sasa wako katika hatua ya ngazi ya kanda, then watakuja ngazi ya taifa. Sasa wakati joto la kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 likishika kasi miongoni mwa wadau wa siasa hapa nchini, joto hilo linaonyesha kuwa kali zaidi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, kufuatia madai ya kwamba viongozi wawili waandamizi ndani ya chama hicho wote kuweka dhamira ya kutaka kuwania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaotarajiwa kufanyika mwakani 2025. Endapo sasa yale ambayo yanatajwa juu ya viongozi hao ambao ni mwenyekiti wa chama hicho taifa ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara yatakuwa hivyo hadi wakati wa mchakato wenyewe, huenda ikaleta mpasuko na mgawanyiko miongoni mwa wanachama, jambo ambalo huenda lisilete afya njema katika mustakabali wa umoja ndani ya Chadema. Ili kuzuia hilo lisitokee, mmoja wa wanachama wa chama hicho Bob Chacha Wangwe amewashauri vigogo hao wawili kukaa pamoja kisha kukubaliana ni nani kati yao atasimama kupeperusha bendera ya Chadema kwenye uchaguzi huo, ikizingatiwa kuwa wote ni watu wenye ushawishi ndani na nje ya chama hicho, lakini pia yeyote kati yao akiwania nafasi hiyo ana nafasi kubwa ya kushinda au kuonesha ushindani kwenye uchaguzi huo wa mwakani 2025. Amesema endapo wawili hao wakishindwa kukubaliana hadi kufikia wakati huo, basi ni vyema wote wasiwanie nafasi hiyo, badala yake atafutwe mtu mwingine yeyote apeperushe bendera ya Chadema. Na katika eneo hilo Bob ameshauri kuwa endapo mazingira ya hiyo yakifikiwa, anaamini mtu anayetosha anaweza kuwa Jenerali Ulimwengu, kisha Mbowe na Lissu wakatafute nafasi za uwakilishi kwenye majimbo yao ili kulinda uhai wa chama hicho. Bob Chacha Wangwe ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba hapa nchini kwa maana ya JUKATA amesema busara ya aina hiyo imewahi kufanyika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 1995 wakati wa uchaguzi wa kwanza kabisa wa vyama vingi vya siasa hapa nchini, ambapo ushawishi wa waliokuwa watumishi wa Benki Kuu ya Tanzania kwa maana ya BOT, nazungumzia wakili Bob Nyanga Makani aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema wakati huo na mzee Edwin Mtei aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho pia ulipelekea Chadema kutosimamisha mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi huo ili kuhofia mgawanyiko miongoni mwa makundi hayo mawili. Na utakumbuka wakati huu pia sasa baadaye Chadema ikakubaliana kwamba imuunge mkono hayati Augustine Lyatonga Mrema aliyekuwa mgombea aliyekuwa na ushawishi mkubwa wa upinzani kutokea chama cha NCCR Mageuzi. Katika hatua nyingine, Bob Chacha Wangwe ametoa wito kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini kote kutochagua upande miongoni mwa pande hizo mbili, yaani upande wa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama na upande wa Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara. Badala yake mara zote wasimame upande wa chama chao pekee, na endapo miongoni mwao ikitokea amesimama upande mmoja wao, huo ndio utakuwa mwanzo wa msuguano na mpasuko wa chama, jambo ambalo litavuruga mipango ya chama hicho. Amedai kuwa endapo mpasuko ukitokea ndani ya Chadema itatengeneza mianya itakayopelekea wale wasiokuwa na dhamira njema na chama hicho kuitumia mianya hiyo kukimaliza chama hicho, na pasipo kujua wanachama watajikuta wakilaumiana wenyewe kwa wenyewe. Katika makala yake aliyoichapisha inayobeba kichwa cha habari kisemacho mgombea urais Chadema 2025 Mbowe na Lissu, Bob Chacha Wangwe anadai kuwa kwake binafsi anaamini kitendo cha kufikia chama hicho kuwa na mtu zaidi ya mmoja tena mwenye ushawishi wa ndani na nje ya Chadema ambaye anatajwa pengine kushinda au kuonesha ushindani kwenye uchaguzi mkuu ni hatua kubwa iliyofikiwa na chama hicho, ambayo kiuhalisia hatua hiyo haipaswi kuchukuliwa kama sehemu ya changamoto, bali itumike kujenga chama chao na kuimarisha umoja zaidi miongoni mwao. Hiyo ndiyo taarifa ama unyambulifu wa kile ambacho Bob Chacha Wangwe amekichapisha katika makala yake ambayo imebeba jina ama imebeba kichwa cha habari kisemacho mgombea urais Chadema 2025 Mbowe na Lissu. Kwa lugha rahisi ambayo unaweza ukaizungumza ama lugha rahisi ambayo unaweza ukasema ni kama Bob Chacha Wangwe amewapa tahadhari Mbowe na Lissu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Hii ni Jambo TV.